Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma George Katabazi amezitaka serikali za mitaa kuandaa utaratibu maalumu wa kulipa polisi jamii posho zitakazoleta motisha katika suala la utekelezaji wa ulinzi katika jamii. Kamanda Katabazi ameyasema hayo katika hafla ya kufunga mafunzo ya polisi jamii shirikishi kata ya Chang'ombe na kuahidi kufuatilia maadili pamoja na matendo ya wahitimu hao kupitia mafunzo waliyoyapata.
Nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa wazo, tutakaa na serikali ya uongozi wa serikali ya mtaa kata kuweza kufikiria namna bora ya kuweza kuwapa posho au watakaokuwa wanashughulika na ulinzi. Nikushukuru sana. Naomba serikali basi ya kata huu utekelezaji uanze kuweza kuwapa motisha kwa maana ya posho, mpeni posho. Na mimi nitasisitiza kwa askari wanaoishi maeneo haya, ikipita daftari la kuchangia wao mstari wa mbele, na wameniahidi hawatawaangusha, wako tayari kuchanga. Tuwape posho kwa utaratibu maalum mtakaojadiliana kwenye vikao vyenu, ili hawa wakati wanafanya ulinzi basi wapate angalau hata kifuta jasho, sio mshahara, lakini ni posho angalau ya kuweza kuwawezesha waweze mahitaji madogo madogo, vocha na mambo mengine. Lakini mimi niwaahidi, na mimi nitafuatilia sana Samuel, kwa sababu mmemaliza, lakini kumaliza tuwaone basi kwa vitendo, tuwaone mnafanya doria, tuone mnafanya kazi, lakini kuzingatia mafunzo mliyoyapata. Sio kwamba mmemaliza, lakini tukija kule mtaani kwenye mitaa nyakati za usiku siwaoni, nitawakuta kweli? Kwa hiyo Samuel nitakuja kukagua, lakini sio tu hapa Chang'ombe, nitakagua vikundi vya ulinzi shirikishi mkoa wa Dodoma, lakini kwenye jiji la Dodoma. Kule Mlezi nitakuja, nitakwenda kuwakagua, niangalie kweli mnafanya kazi, sio mmetuonesha vizuri, lakini kule hampo. Kwa hiyo nataka kuangalia, kukagua kwamba haya mliotuonesha na kule kwenye field, kwenye mitaa kweli yanafanyika. Kwa hiyo Samueli na wakaguzi wote wa kata, muhakikishe hivi vikundi havifi, vinakuwa endelevu na mnavisimamia, mnavifuatilia na muangalie kweli vinafanya kazi.
Kila balozi wa kwenye shina lake nilimwambia alete kijana mmoja ambaye ni mwaminifu ili aweze kushirikiana nami katika kupambana na uhalifu kata ya Chang'ombe. Kwa hiyo mpaka sasa kata ya Chang'ombe ni shwari. Chang'ombe watu wanalala milango wazi sasa hivi. Wanalala milango wazi, hakuna uhalifu kabisa, kwa sababu na vijana zaidi ya 70 ambao nimewapa mafunzo haya ya uzalendo na ninashirikiana nao vizuri sana kufanya doria mbalimbali katika kata hii ya Chang'ombe. Kikubwa wananchi wa Chang'ombe mimi mmoja kwanza niwashukuru. Ninawashukuru kwa sababu wao kama wananchi kutoka kwenye mioyo yao wameuchukia uhalifu. Wameuchukia uhalifu, wanaendelea kushiriki vizuri, kunipa taarifa za uhalifu na wahalifu, na mpaka hivyo wametoa vijana wao waje wajiunge na jeshi huku ili waendelee kushiriki kikamilifu kuzuia uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo mimi niwapongeze wananchi wa Chang'ombe, tuendelee kushirikiana hivi hivi ili Chang'ombe yetu iendelee kuwa shwari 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 kabisa.
Kwa mafunzo haya tuliopata, kwanza tunaenda kuwa ni askari ambaye wakakamavu, tunaenda kulinda kuimarisha ulinzi kwenye kata zetu, na mpaka sasa hivi tumeshapunguza baadhi ya uhalifu uliokuwa unaendelea katika kata yetu, umepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hichi kikundi tulichokiunda, na tunategemea huku mbele tunapoendelea kwenda matukio tutaenda kuyatokomeza kabisa na hatimaye kuyamaliza. Mwanzoni kilichonivutia kwanza ni mazoezi ya viungo. Viungo nilipenda sana sana kujiunga na mazoezi ya viungo, baadaye pia kuja kujua kwamba pia ni kulinda katika kuimarisha ulinzi, ikanivutia zaidi. Kumbe na mimi ninaweza kuwa Mmoja katika kuleta amani katika kata yangu.
Ni muhitimu wa mafunzo haya ya ulinzi shirikishi kata ya Chang'ombe mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa katika safari yetu hii ya kufanya mafunzo ya ulinzi shirikishi imetuchukua takriban miezi kadhaa kuweza kuyafanikisha kuhitimu mafunzo haya. Mafunzo haya yalijumuisha changamoto mbalimbali zikiwemo kuchukia na baadhi ya watu au raia wa mitaani, lakini sasa kutokana na mafunzo haya na elimu tuliyopatiwa sisi kama askari ambao tumehitimu mafunzo haya, tunaenda kuwa ambasada au tuseme mabalozi kwa jamii, na tunaenda kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla linaimarishwa vizuri sana. Mimi ni mhitimu wa degree Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwanza kabisa swala la ulinzi shirikishi halibagui, ila isipokuwa ni zile notion au tuseme zile mitazamo hasi ya watu kwamba labda swala la ulinzi shirikishi ni la watu labda wa tabaka ya chini au watu wasiokuwa na elimu, isipokuwa swala hili linahusisha na linatakiwa lihusishe kila aina ya mtu, haijalishi elimu yake alionayo au status yake alionayo katika maisha. Hivyo mimi kama mhitimu wa chuo kikuu kwanza naona najivunia kushiriki mafunzo haya ya ulinzi shirikishi na naamini kabisa nitakuwa ambasada mzuri kwa jamii kuweza kutoa elimu na kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama linaimarishwa katika jamii zetu.